Leta ya maisha haya. Kwa nifanyia hivi. Bibi wangu, hebu rudi ndani tuongee. Nakuomba bibi wangu jamani. Nani alikudanganya?
Shem. Namna gani tena? Mbona shemu anaondoka? Sema kuna salama kwa nini gani? Kulikuwa kuna usalama. Shem ngoja kaza ndio. Officer, officer. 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 Ah, baba mdogo. Vipi? Mara tatu nakuita officer. Mbona sijaelewa officer? Vipi? Mbona hivi? Ha? Kwani mbona hivi?
Yamenikuta ndugu yangu.
Na nini tena?
Wewe Rahma na ukunifanyia hivi mimi? Rahma. Pamoja na yote mazuri niliyomfanyia mimi, Rahma anachotaka mimi nampa. Kweli ndugu yangu D10.
Umeachwa. Umeachwa labda.
Hivi umemshana naye nje hapa?
Eh, mshahara yako nje. Hiyo salamu nimempa nimekata jicho ndugu yangu.
Basi ndugu yangu bwana, ukweli ndo huo. Rahma kaniacha hapa ndo kaondoka na bila sababu yoyote Rahma. Yaani
Hebu punguzaga domo na kujitapa kwanza, sawa? Mara mwisho ulisema ukiachwa na Rahma tukuite mbwa. Sasa wewe mbwa. Wewe mbwa.
unajua kuna vitu ambavyo vya kuongea ujue wakati mtu ana matatizo, alafu kuna mambo ambayo hutaki kuongea kabisa.
Sasa kwani hilo mwanangu, hilo mwanangu wewe ndio uliongea kama hivi ukiacha tukuite mbwa.
Wewe mimi ndugu yangu.
Sasa kwa tukuite mbwa.
Kwa huo ndo ushauri wangu.
Sasa pale mbwa mfuga.
Huo ndo ushauri wako.
Sasa ushauri wangu vipi? Wewe ulisema tukuache tukuite mbwa, tukuite nani?
Ndugu yangu, hebu ondoka.
Kwa nifukuza. Kwa sababu nakwambia kitu ambacho ulikisema mwenyewe unifukuza.
Naomba uondoke D10, mimi siwezi tena kukaa na wewe hapa kuongea kitu chochote, ushanitukana.
Mr. Dogi.
Ah, bwana.